Wanaharakati TV.
Hello mtazamaji wa Wanaharakati TV, leo nimefika Malamba Mawili namtafuta Mussa Mwajombe ambaye yeye ni mbunifu wa vitu mbalimbali. Sasa hapa nimefika maeneo ya nyumbani kwake, nitatembea sehemu mbalimbali nimtafute Mussa. Je, yupo Mussa? Twende pamoja mtazamaji wa Wanaharakati TV, tumtafute Mussa Mwajombe. Mambo vipi mzee?
Bwana safi.
Wewe jina lako nani?
Bwana naitwa Ali Suleiman au maarufu Ali Bundu.
Yeah, mimi namtafuta jamaa mmoja bwana anaitwa Mussa Mwajombe, nimempata?
Umempata hapa ndo nyumbani kwake.
Kweli?
Yeah.
Basi twende ukanionyeshe.
Yeah, karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Karibu bwana, karibu sana.
Ehe. Ehe, huyu ndo Blaza Mussa.
Yeah, brother Mussa Mwajombe ndo huyo.
Ah, salama kwema.
Habari dada. Kwema.
Za kwako? Leo sisi Wanaharakati TV tumefika hapa nyumbani kwako.
Safi, karibu.
Tunataka tuone ubunifu mbalimbali. Tumevutiwa na kazi zako, tumeziona kwenye mitandao, lakini leo tumeamua tufike nyumbani. Naomba unieleze baadhi ya vitu. Asante sana. Asante sana. Kaka Mussa, kwanza hapa uli design vipi ile eneo?
Hii ni sehemu ya kunawia maji, kunawa mikono. Kwa hiyo nilifanya mti na nafikiri baadaye huyu atakuwa ndege. Kwamba unakuja una nani tawi fulani au mguu, unamuinua mguu, unanawa baadaye una.
Wakati wa kubuni hivi ulitumia nini hapa? Naona kama ni mti, ni mti kweli au ni ubunifu tu?
Huu ni ufinyanzi. Hii nimetumia material cement. Cement na nondo kama ujenzi wa nyumba. Yeah. Kitu
Lakini hapa pia tunaona kebo, hapa tunaona hii ya kufungulia maji, hapa maji yanatoka kama unavyoona, lakini hii kebo umeipitishaje mpaka kama ikatokea kwenye huu ufinyanzi wako, kwenye huu mti wa ufinyanzi?
Ndio hiyo ndio ufundi. Hii ni kwa sababu huu mti nataka baadaye uwe na matunda ambayo ndio taa. Baadaye utapata majani mengi, utaota, utakuwa na majani mengi na matunda ambayo ndio taa. Kwa hiyo switch zake ndio hizi.
Okay, na hii
Hii hapa ni kitu kingine tu. Hii hapa ni shedi ya taa.
haihusiani. Sheria.
Bado haijaisha ya.
Lakini bado tunaendelea, tuko na Brother Mussa hapa. Kuna kitu kingine nimekiona hapa ambacho ni ubunifu. Ehe, hapa pia.
Hii hapa ni sehemu ndogo ya kupika, kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kuosha vyombo.
Na hapa pia umefinyanga hapo, umefinyanga.
Nitakuwa na jiko. Nimefinyanga hapo na nafikiri itakapoisha na huo nao utakuwa ni kama mti, lakini bado vyote hivyo nitavifunga. Yaani hiyo bomba na nini nitafanya art kama vile. Kule kuna ndege, hapa kutakuwa na kitu kingine.
Lakini Brother Mussa, wewe hizi design wako umesomea au ni ujanja ujanja tu mjini?
Hapana, niliwahi soma. Niliwahi soma, nishaipita Bagamoyo. Nishaipita Bagamoyo nikajifunza. Japo nilikuwa napenda tokea zamani, kuna watu niliona nikapenda, nikawa nafanya ile kimtaani, baadaye nikaenda kujifunza zaidi.
Wewe vitu gani ambavyo unavipenda hasa kabla tujaendelea kutuonyesha vitu vingine vizuri? Unapenda vitu gani? Unapenda tu hizi arts au una maana nimeona kama kuna miziki pia hapa.
Napenda kuna mziki napenda, na yenyewe ni sanaa.
Ni sanaa, yes.
Kwa hiyo nikifanya kazi nyingine za kuchonga, kuchora, labda kufinyanga jioni baada ya kazi, sanaa naitumia kama kiburudisho changu. Kama wengine wanavyopata moja mbili jioni. Yeah, kitu namna.
Sasa. Sasa. Lakini pia naona kuna kama vifua hapa. Sasa sijajua, hebu tupe maelekezo kidogo. Najua ukifika nyumbani kwa mtu yeye ataelekeza.
Kweli hivi ni vitu ambavyo havijaisha, lakini hiki nataka kuwa naona
Sawa kabisa watu waweze kuona. Najua mtu aweze kuona.
hii baadaye itakuwa kwa ajili ya viungo. Unajua ni sehemu ya kuwekea hizi za viungo vidogo vidogo, ni vifuu vya nazi.
Hivi ni vifuu vya nazi.
Unaona, na vitu kama hivi vinakaa humo kwa ajili ya jikoni.
Kwa hiyo hata mtu akitaka umtengenezee unamtengenezea.
Ya, ndo kazi yangu.
Okay.
Ndo kazi yangu.
Sawa sawa.
Tuendelee mbele tena, tunaenda sehemu nyingine bwana. Lakini hapa pia tunaona kuna manati, lakini na huu mti ambao umeufinyanga. Huu mti ulitumia siku ngapi kuufinyanga? Maana umezunguka hii kama gorofa fulani hivi.
Huu muda kusema kweli nitashindwa kukadiria vizuri kwa sababu nilikuwa nafanya pole pole, nagusa kidogo, nafanya mengine, siku nafanya tena, siku naacha, namna hiyo.
Na Jingle bell. Ah, sawa sawa. Na hapa naona kuna sawa sawa. Na hapa pia naona kuna hizi ngoma.
Ngoma
Ehe, ngoma pia kwa ajili hiyo hiyo.
kwa ajili hiyo hiyo.
Okay, sawa sawa.
Mimi ni msanii, wanakuja na rafiki zangu wasanii, kwa hiyo nakuta jioni tunaburudika.
Hapa Brother Mussa tunaona dressing table ni ya kiume hii au ya kike?
Hii hapa ni ya kiume. Unaona haina vitu vingi, ni ndogo. Yeah, hii hapa nimedesign kwa ajili ya wanaume.
Kwa umechukua mbao
Yeah, kuna mbao, kuna kioo, kamba.
ukaamua kuweka na hii shelf kama tatu hivi.
Shelf kama tatu kwa sisi wanaume naona.
Na hii picha ilikuwa umechora.
Hii picha nimechora lakini nafikiri haikuwa sehemu yake. Bado tupo kwenye kuidesign.
Design yako tumeamua kuichora. Ni picha ya nani?
Hii hapa ni picha ya Yesu.
Sasa lakini bado nazidi kuona vitu vingi sana hapa. Brother Mussa, tunaendelea huku nyuma hapa. Ehe. Na hii hapa sasa naona umeweka pasi.
Ndio.
Ehe.
Hii hapa ni meza ya pasi na nimeidesign kwa ajili ya eneo dogo kama eneo kama hili. Kwa bahati mbaya umekuta haijaisha, inakuwa na miguu yake, lakini matumizi yake ni kwamba baadaye unaweza ukatoa hii pasi, inakuja hii, inakuja hivi. Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo uweke miguu.
ina miguu ambayo ukiileta yenyewe miguu ya huku inanyoka. Unapiga pasi, ukishamaliza unairudisha. Unaona inakaa hapa hivi. Hii ni meza ya pasi.
Lakini na hapa tunaona kama
Ingaje baadaye hata hivi eneo zote hizi zitatumika. Nataka ionekane kama boti lakini itumike, na ikiwezekana nitachora na mawimbi kwamba inatembea, kitu namna hiyo.
Sasa na hapa naona kama kuna, sijielewe hii ni nini hapa Brother Mussa?
Hii ni kabati.
Kabati?
Hii ni kabati ndogo ya nguo. Ni kabati, angalia eneo moja hapa.
Mbona tu
Unaona? Kabati.
umeibunije?
Lengo ilikuwa sawa, kuweka nguo ni kitu kimoja. Kitu cha pili ilikuwa ni muonekano. Kwa hiyo nipo njiani, lakini nataka ionekane kama nyumba kubwa yenye ghorofa nyingi. Si unaona kuna madirisha, kuna nini. Ya, itakuwa ni nyumba yenye nani nyingi, na nitaifanya kimatumizi bado, nitaifanya vitu zaidi. Nitataka kuirahisisha jinsi ya kufungua, bado sana.
Kwa hapo bado haijaisha hapo. Okay, sawa sawa. Na hapa naona hii picha.
Ndio.
Hii picha maana yake nini na kwa nini umeamua kuiweka hapa?
Hii hapa picha mimi nilipenda kwa sababu ya harakati zangu za kiufundi. Hii nimetengeneza hadithi ya dini. Ni ujenzi wa mnara wa Babeli. Unaona? Sasa nilifikiria sana. Mi huwa nasomaga kidogo Bible.
Na mimi pia nasoma.
Nilifikiria sana. Nilipenda wale watu walivyojitolea kufanya kitu kimoja kikubwa. Ndio nikafanya hivyo, lakini
Wewe unavyoiona hiyo picha unaipenda sana.
mimi naipenda binafsi yangu. Lakini nimeiweka kama nani ya mbele ya kitanda.
Lakini umeweka
Kwangu mimi napenda, sijui.
na hii mashine hapa. Nimeogopa mimi binafsi. Nimeogopa.
Usiogope.
Nikamuuliza Blazari hapo nikasema hii ni nini?
Unajua hii hapo ni kweli, lakini nimehifadhi tu. Ina kazi zangu nyingine baadaye. Nafikiria kutengeneza upinde.
Unajua upinde ile ya kienyeji eh? Sasa ile niliwahi kujaribu kurusha nikaona target yake ndogo sana. Na niliona wenzetu walizotengeneza hivi wametengeneza katika mfumo ambao unapata target nzuri. Kwa hiyo nikahifadhi hiyo, baadaye nitaendelea. Nimehifadhi kama vipimo. Baadaye nitaifanyia kazi.
Sawa sawa, lakini tunaona stand pia tunaendelea bado. Stand pia ya asili hapa. Ya kienyeji, unasema kienyeji. Sasa hizi imekuwa umetengenezaje?
Hizi ni kamba tu za kawaida, hizi ni mbao tu za kawaida.
Kwa unakaa unabuni mwenyewe.
Hizo kabuni. No. Hizi nimeona nafasi yangu na eneo hili linaweza tosha, basi nikaweka hapo.
Kwa hiyo umekaa umebuni mwenyewe. Sawa sana. Tunaenda sehemu nyingine au pameishia hapa? Asante sana.
Twende tena.
Hapa Brother Mussa, katika kudesign nyumba yako, hapo ulitumia mawe aina gani?
Haya ni mawe ya kawaida ya kokoto hapa kwa mji wa Dar es Salaam. Hizi zimezoeleka kuitwa kokoto za Msolwa, hizi ni kokoto za Kunduchi. Lakini nilipenda kuwa na rangi tofauti na nikaamua nifanye zebra hapa.
Umetumia na cement?
Nimeziweka na cement.
Na kama umechora ni zebra hiyo.
Ni pundamilia haya.
Pundamilia. Kwa nini uliamua kudesign pundamilia?
Kwanza ni mnyama ambaye ananionyeshaga kwamba Mungu ni msanii mkubwa sana.
Kwa nini?
Kwanza unamuonaje kwanza zile rangi zake na yeye alivyo?
Kwa nini? Sawa sawa, kwa sababu ya rangi.
Rangi nilipenda sana ule mchanganyiko wa rangi kwa sababu ni rangi kinyume chake nyeupe, kinyume chake nyeusi, alafu na jinsi walivyozichanganya nilipenda.
Kwa hiyo hizi kokoto wewe ulizinunua au ni hivyo mtaani tu?
Nilinunua. Nilinunua kokoto kwa sababu sinafanya ujenzi. Kwa hiyo nyingine hata zinazobaki kwenye hapa hapa kwenye zege nimemwaga zege sehemu.
Unakusanya akitupu kitu.
Akitupa kitu.
Sawa sawa, tunaendelea hapa. Hapa naona chupa nyingi sana. Hapa ni naona afu pia kama kuna mti fulani hivi hapa umedesign vipi hapa?
Hapa niliamua kuweka chupa. Hapa nilitaka niweke ukuta kwa sababu kwa hapo ni kama kibaraza cha kupumzika jioni. Sasa niliona nikiweka ukuta mwingine utaniziba mwanga. Kwa hiyo niliokota chupa nikaamua hizi
Na uliokota kweli kweli. Uliagiza watu au uliokota mwenyewe tu? Ukiwa unapita njiani ukaokota.
niliagiza vijana. Nikaweka hivi kwa sababu na imani ukuta huo utaniletea mwanga, na hata madirisha yenyewe nitaweka ya kioo hizi. Ili nipate mwanga, japo ninahitaji ukuta lakini nahitaji wenye mwanga.
Kwa hiyo hapa kama dirisha.
Hizi hapa kama dirisha na ile pale ya.
Kwa hiyo hapa pia naona ngoma, kwa hiyo wakati mwingine mnapumzika mnakuja kupiga piga.
Jioni baada ya kazi. Baada ya kazi hivi ndio viburudisho vyetu.
Mna refresh. Haya bwana, tuendelee tushuke chini. Tangulia mbele mwenyeji wangu. Twende hapa, naona kuna meza nyingine hapa chini. Hapa Kamusa naona kama kuna meza kama ramani ya Afrika.
Ndio. Ni ramani ya Afrika. Hii ni meza ya ofisi. Ni meza ya ofisi na niliweka kwa aina hiyo kwamba nikaona tengeneze Afrika. Kwa hiyo inakuwa ina stuli yake hapa ambayo ndio Madagascar.
Ubunifu mzuri sana. Uliwaza nini?
Inakuwa ina stuli pembeni.
Uliwaza nini?
Nilipenda tu Afrika na kwa sababu napenda kufanya kitu kufanya kitu sijui nisemaje kwamba iwe ni pambo lakini lenye kufanya kazi.
Kubuni.
Unaona, napenda kitu ambacho ni pambo lakini nafanya kazi.
Hapa tunaona kuna kama logo fulani za picha za vitu tofauti tofauti. Hii picha naona kama kuna ndege wawili hapa wako pamoja, hii inamaanisha nini?
Hii picha nilikuwa nazungumzia habari za mahusiano. Mahusiano kwamba mahusiano si fedha. Naweza kutawa na mahusiano mazuri zaidi hata yetu, lakini hata fedha hawajui. Sababu niliona kama wanapendana mno.
Wapo pamoja na hakuna pesa.
Na hakuna pesa. Kwa nini ukaamua kutolea mfano hiyo?
Unajua msanii anapoishi anaishi kuangalia, haangalii kama mtu wa kawaida, unafahamu eh? Kwa hiyo naangalia watu wanavyoweka pesa na mahusiano, yani wanavyozisogeza wakati wala hazina.
Hazina mahusiano yoyote. Sawa sawa. Lakini picha inaona kama kuna wanawake wawili wanatwanga. Sio wanatwanga?
Wanawake wawili wanatwanga. Hii nilifanya kwa sababu niliona kuna vitu fulani, yani maendeleo yanapokuja kuna vitu fulani vinakufa. Zamani walikuwepo hawa watwangaji mahiri. Nakumbuka huko kwetu walikuwa mpaka wana miziki na unafahamu eh? Yani ilikuwa ina sanaa nzuri sana, lakini teknolojia inavyokuwa inabidi mambo yanabadilika, nikakumbuka hii.
Sawa sawa, asante kaka Mussa. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, kama ulivyoona Blaza Mussa na kakaangu pale Ali wametuonyesha maeneo mbalimbali hapa, maeneo ya Malamba Mawili. Tumejifunza vitu vingi na umeona vitu vingi. Lakini hii inaendelea ishie hapa, tutakuja kuona jinsi gani wanavyotengeneza. Leo tumekuta vimetengenezwa, lakini tutaanza mwanzo upya. Kwa hiyo asante sana mtazamaji wa Wanaharakati TV. Kaka Mussa, una jambo lolote la kuambia?
Sina kusema kweli.
Mtu akikutafuta anakupataje?
Vyema nitoe namba za simu nafikiri ni 0713 279 270. Yani 279 270.
Akitaka kuona kazi zako akikupigia wewe ndio utajua jinsi ya kumtumia.
Ndio.
Naweka kali mtu akikutafuta.
Mimi bwana napatikana katika mitandao ya kijamii, naitwa bwana Ali, maarufu Ali Bundu. Ukiandika Instagram Ali Bundu utaona na utaona kazi zangu nyingi ambazo nazozifanya. Ukiingia Facebook ukiandika Ali Bundu utaona kazi zangu nyingi ambazo nazozifanya. Na vile vile katika namba ya simu ya mkononi utanipata kwa 0652 938281. Narudia 0652 938281.
Nyuma ya kamera alikuwepo Laxman. Jina langu ni Emy Mwaipopo, till next time.
Wanaharakati TV.